Mambo vipi Mtanzania mwenzangu, karibu sana katika show za Bona, na hii ni Sekeseke special kabisa, Sekeseke ambayo inafuata Etienne Ndayiragije. Mimi ni Sike Fredi, leo hii nasimamia kitengo na nitakupitisha kwenye maeneo yote ambapo utakuwa na sekeseke kubwa za kimichezo. Lakini leo hii upekee mwingine, nipo na Abu Ramadhani Mr. Koti, kama unavyomuona amenawiri, amependeza kabisa. Hii ni ishara kwamba mambo ni mambo juu ya mambo. Nyuma ya kamera yupo Jiz Genius, mtu mbaya, mtu mbadi, lakini pia mwandazi wa kipindi hichi ni Salma Muhomba ambaye leo hii haonekani, yupo upande wa nyuma wa kamera kubwa. Tunakwenda kuangalizia taarifa iliyochukua vichwa vya habari kuhusiana na kuvunjwa ama kufikia tamati kwa makubaliano maalum ya kocha mkuu aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya Tanzania, nazungumzia Etienne Ndayiragije. Mburundi huyu tayari si kocha tena wa timu ya taifa, na hilo limetoka kwenye kurasa za TFF ambao wao wamezungumza wazi kwamba wamefikia tamati. Nakwenda kuzungumza na Abu Ramadhani, lakini kabla sijamfikia Abu Ramadhani, nafasi yako ni ile ile. Nenda kabonyeze kengele katika kifaa chako unachotumia kuangalia Sekeseke ili uwe mtu wa kwanza kuperuzi na kupata habari mbalimbali kutoka Bona TV. Lakini pia usiache kutembelea mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram na Twitter @BonaTV, tunapatikana huko. Abu Ramadhani, mambo vipi mzee mwenzangu?
Safi safi kabisa.
Siku nyingine kazini tena.
Mm.
Tarehe 11 leo ya mwezi wa pili mwaka 2021, siku ni Alhamisi, TBT ya TBT ya kwanza ya pia ya leo hii kuelekea kwenye Valentine Day ni kocha Etienne Ndayiragije.
Yeah.
Sasa ni rasmi, Etienne sio kocha wa timu ya taifa. Taarifa hiyo wakati unaipokea wewe kama mwanamichezo na pia ni mchambuzi ambaye umejidhatiti katika eneo hili, ulipokea taarifa gani wakati unaisikia?
Kwanza taarifa ilitoka TFF kwao wenyewe wanasema wamefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa pande zote mbili, kwa maana mwalimu Etienne Ndayiragije dhidi ya viongozi wa TFF, kwa maana viongozi wa shirikisho.
Kwanza ndio
Ni taarifa ambayo binafsi ilinishtua kwa sababu sikutarajia kama taarifa hii inaweza ikatoka kwa wakati huu, kwa sababu tuna siku chache, tuna mwezi mmoja na siku kidogo kuelekea mchezo wa tano, mchezo wa nne, wa tano na Libya ni kwa ajili ya kuwania kufuzu AFCON.
michezo miwili ya mwisho wa tano na Equatorial Guinea, afu mchezo wa sita na Libya.
Kwa hiyo sikutarajia kama inaweza ikaja taarifa hiyo haraka zaidi, lakini kuna tetesi za hapa na pale ambazo zilikuwa zikizungumzwa na waandishi wa habari na watu wenyewe wa ndani wakizungumza kabisa kwamba mwalimu Kim Poulsen amekuwepo hapa nchini takriban wiki moja wiki mbili sasa yuko hapa nchini.
Ndio waandamizi hao.
Ilikuwa inasemekana yeye ndo anaweza akawa mlisi wa Etienne Ndayiragije, yeye ndo anaweza akakabidhiwa timu ya taifa, lakini sikutarajia kama mwalimu anaweza akafurushwa haraka kiasi hicho.
Asante. Hapo ambako ndipo ambapo umeanza kutoa mjadala wa picha rasmi. Tunakwenda kujadili swala ama tunajadili swala la Etienne Ndayiragije kuondoka kwenye timu yetu ya taifa, na amezungumza hapo vizuri, kuna makubaliano. Ina maana pande zote mbili zimekaa na zimeona maamuzi sahihi kwa sasa ni kumweka Etienne Ndayiragije. Taarifa hiyo kwa ufupi sana unaiona hapo kwenye kifaa chako, inasema kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kocha wa timu ya taifa Etienne Ndayiragije. Ni makubaliano, taarifa nafikiri unaiona kama hapo. Moja kwa moja kwa muda, unafikiri ni nini kimepelekea maamuzi kama haya kati ya TFF na Etienne kukaa chini na kuona ni vyema ndoa hii iishie hapa? Nini kimepelekea hichi?
Nadhani kuna malengo alikuwa amewekeana mwalimu Etienne na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana TFF, kwa maana kama kuna terms walikuwa wamewekeana alafu hazijafikiwa, hilo ni swala moja, na kama kuna terms ambazo wamewekeana zimefikiwa, hilo ni swala jingine, lakini kuna makubaliano ya pande mbili, kwa maana kuna uwezekano bwana, sisi tulipoenda AFCON target yetu, tulipoenda CHAN target yetu ilikuwa ni hii, na kama mwalimu tulikupa target hii haujajifikia, tunaweza basi kwa makubaliano ya pande zote mbili tunaweza tukavunja huu mkataba, mambo mengine yakaendelea.
Ndio. Chani.
Lakini labda mwalimu mwenyewe aliona bana, kutokana na ilivyo sasa, mimi siwezi kuendelea kuihudumu timu. Kwa hiyo kuna scenario nyingi nyingi ambazo ukienda kuziunganisha unapata hiki walichokizungumza.
Huyo ni Abu Ramadhani, unaweza kumtembelea Facebook kama Abu Ramadhani, nafikiri hajaweka sawa, lakini Instagram pia anapatikana Abu Ramadhani 99
Abu _Ramadhani 99, tunaweza tukapiga story nyingi sana.
99. Unaweza kumpata huko, lakini nyuma ya kamera nimekuambia ipo Jiz, Genius Jiz, na Instagram utampata kama Jiz, Vitu vingi huko vya masuala ya production, lakini pia Salma Muhomba na mimi ni Isike Freddy. Facebook na Instagram andika tu Isike Freddy unanipata. Abu Ramadhani, umezungumza kitu cha kwanza, nataka tuangalie kitu cha pili. Je, ni maamuzi sahihi kwa wakati huu kuachana na Etienne Ndayiragije ambaye siku si nyingi tulikuwa naye kwenye chani? Ni timing nzuri tumefanya, shirikisho la mpira limefanya kuachana na Etienne wakati huu.
Mwalimu kwamba maamuzi sahihi ama sio maamuzi sahihi itadipendi na tutachoenda kukifanya kwenye michezo, lakini mimi ukiniuliza kutokana na maandalizi na mwalimu kuijua nchi yetu, kuvijua vipaji vya nchi yetu, amekaa na timu, ametoka CHAN na timu, nadhani ilikuwa ni bado tunaweza kumpa nafasi ya kuendelea kuwa na timu, lakini kama atakuja mwalimu mwingine atakuja atafanikiwa kufanya vizuri na kuondoka na pointi 3 kwenye michezo yote miwili, tunaweza tukasema ni maamuzi sahihi, lakini binafsi mimi nadhani si maamuzi sahihi sana kutokana na situation tulionayo sasa hivi.
Hey.
Tuna mwezi mmoja na siku kidogo ambazo tunaweza kwenda kufikia mchezo, tunaelekea kucheza mchezo wa tano. Kwa hiyo mimi binafsi siamini kama ni maamuzi sahihi.
Tunachora mstari hapa Abu, wanasema chora mstari mwekundu alafu uruke tu uone vurugu zetu. Na nataka tuchore mstari. Hii ni Sekeseke Michezoni maalum kabisa, tukijadili kwa kina suala la Etienne Ndayiragije kuachana na Tanzania katika michezo ya soka. Na tumekuwa na Etienne, tumefuzu CHAN na Etienne baada ya Emmanuel Amunike ndoa yake na kuvunjika baada ya AFCON ile nchini Misri. Kufuzu CHAN, michezo ya kwanza nakumbuka tulikuwa tunawajadili kabla tujafika hapa kwamba tuliwatoa Kenya kwa mikwaju ya penalty, Juma Kaseja akiwa star wa mechi, umeelewa?
Ngoja penalty.
Lakini baada ya hapo tukaenda kumtoa Sudan, naye pia Sudani alishinda 1-0 hapa, sisi tukaenda tukashinda 2-1, tukafuzu kwa goli la ugenini.
Alishinda hapa 1-0, tukaenda tukamfunga 2-1. Goli la Ditram Nchimbi dakika za mwisho kabisa.
Tukiwa kabisa hapo na Etienne Ndayiragije tumekwenda CHAN katika mtindo huo. Lakini pia Etienne Ndayiragije huyu huyu katupeleka hatua za kuingia makundi ya kuwania kufuzu kwenda kwenye World Cup 2022 kule Qatar, ambako mchezo wetu kufuzu tulikutana na Burundi. Nakumbuka mchezo wa kwanza ugenini tulitoka 1-1 na hapa nyumbani goli 1-1. Nakumbuka ugenini alifunga Msuva, hapa nyumbani akafunga Samata, kama kumbukumbu zangu hazijayumba. Hapa tena napo tukapita kwa mikwaju ya penalty, Juma Kaseja tena akionyesha yeye ni nani katika nafasi hiyo.
Anakuwa hero
Tunakwenda kwenye tunasubiri makundi, lakini ukitizama tukiwa na Etienne huyu huyu Ndayiragije huu mwaka mmoja ambao unakaribu unaishana matatizo, tuko kwenye makundi ya kufuzu AFCON. Tumecheza michezo minne. Mchezo wa kwanza tulishinda dhidi ya Equatorial Guinea.
dhidi ya Equatorial Guinea.
Bila shaka kocha alikuwa yeye kweli ule mchezo? Hakuwa yeye. Sio mzetu Mkwasa. Alikuwa yeye.
Alikuwa yeye.
Alikuwa yeye, okay.
Yeah, tulishinda 2-1 dhidi ya Equatorial Guinea,
Dhidi ya Equatorial Guinea. Mchezo wa pili tukapoteza Libya.
dhidi ya Libya, dhidi ya Tunisia.
Mchezo wa tatu tukapoteza dhidi ya Tunisia, na mchezo wa nne tukatoka sare dhidi ya Tunisia.
Ina maana kwenye michezo minne tuna pointi 4.
Tuna pointi 4, tumeshinda mchezo mmoja.
Average yetu ni kupata pointi 1 kwenye kila mchezo.
Tumefunga goli 5, tumefunga goli 6. Tuna michezo miwili mkononi ambayo tuko nafasi ya tatu. Tunisia na pointi 10, kashinda mchezo mtatu kwa draw moja na Tanzania na 10. Wenzetu Equatorial Guinea na pointi 6, sisi tuna pointi 4, wa chini Libya na pointi 3. Tuna michezo miwili dhidi ya Equatorial Guinea na tuna Libya. Ukitizama bado nilikuwa naona kama Etienne tungebaki naye, labda kuna kitu kilikuwa kinaendelea taratibu kuingia kwenye mpira wetu wa Tanzania taratibu. Hii haikuwa haraka sana ya kuondoka kocha mwenye ambaye tuko tunashiriki mashindano matatu makubwa tukiwa naye na moja tumeenda chani.
Ndio maana nimekwambia kwamba uharaka ni inategemea na matokeo tutakayoyapata huko mbele. Kwa sasa mimi binafsi ukiniuliza ni tumefanya haraka zaidi kumuondoa mwalimu Etienne Ndayiragije kwa sababu in terms of number Etienne alikuwa hajakosea pakubwa sana. Bado tuko kwenye katupeleka CHAN
Chani ambayo mara mwisho tulikwenda 2009 na Masio.
na Masio Maximo, na kizuri zaidi tulikuwa hatujawahi kupata, tulikuwa hatujawahi kushinda CHAN, lakini tumefanikiwa kushinda CHAN, tumeondoka na pointi 4 CHAN.
Na akapata pointi. Pata ushindi. Na tuna
Ukiachana na hivyo tu, tulikuwa tumefanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya kuwania kufuzu World Cup, hilo jingine.
kabisa.
Ukiachana na hilo tuna michezo mingine ambayo inaenda kutusogelea hapo mbele ya kuwania kufuzu AFCON.
AFCON.
Kwa hiyo naweza kusema ni haraka zaidi kwa sababu ya mwalimu tulikuwa bado tunahitaji kuwa naye kutokana na system ya nchi yetu ilivyo. Kama atakuja, kama chaguo litakuwa mwalimu Poulsen, tunaweza tukawa tumefanikiwa kwa asilimia chache kuwa na mwalimu Poulsen kwa sababu ni mwalimu ambaye anajua mazingira ya nchi yetu, anajua scenario za wachezaji wetu, ni mwalimu ambaye ame grow up wachezaji wengi sana.
Kim Poulsen. Nchi yetu,
Ukimzungumza Simon Happygod Msuva, Mudathir Yahya, Shua Boy, Himidi Mau, kizazi hiki ambacho kwa sasa tunakiona ni ruru kwa asilimia kubwa, yeye ndo alikipa nafasi ya kucheza kwenye timu ya taifa na wakafika hapa walipofika.
Shwaboy, kizazi chote hicho.
Kwa hiyo mimi binafsi ukiniuliza uharaka, ni nadhani tumekuwa tuna uharaka huo, na sijajua ni scenario zipi ambazo za direct ambazo zimeenda kusababisha TFF wakakubali kuvunja hii ndoa kati yao wao na mwalimu Etienne Ndayiragije.
Mpaka sasa Abu Ramadhani anajiuliza ni kitu gani kimepelekea kuvunja ndoa ama kazi kati ya Etienne Ndayiragije raia wa Burundi huyu na TFF ama shirikisho la mpira Tanzania ambalo liko chini ya Wallace Karia. Nikukumbushe kitu kimoja cha kufanya kwamba Etienne Ndayiragije amepata kuzifunza vilabu mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Aliifunza Mbao ya Mwanza. Ile Mbao ya moto kweli ilikuwa chini ya Etienne Ndayiragije ambayo ilifika mpaka fainali ya kombe la FA ama Azam Sports Federation na akapoteza mbele ya Simba, lakini alikuja kuifunza KMC aliyoipeleka kwenye mashindano ya shirikisho katika ngazi ya vilabu. Yeye ndio alikuwa kocha wakati huo, ingawa yeye hakuipandisha KMC, lakini kutoka hapo alikwenda Azam kwa muda mfupi, kikisha ndo huyu yuko timu ya taifa na ndoa imevunjika leo rasmi baada ya kuwa na maneno maneno wiki nzima akizungumzwa, atafukuzwa atafukuzwa. Wanasema tumebakisha muda mchache kabla ya tarehe 22 kama sikosei Machi, ambako tutakuwa tunakwenda ugenini kucheza na Guinea, alafu tunarudi nyumbani Machi 30 baada ya siku 7 tu tunamalizana na Libya Tanzania.
Libya.
Vipi, unafikiri ni wakati sasa wa Juma Mgunda na Matola kutuongoza hapo? Tafasiri yangu yani, nataka niambie, tuna haja ya kutafuta kocha wakati huo ambapo tayari tuna makocha ambao walikuwa wanafanya kazi na Etienne?
Bado sababu zipo, kwa sababu hawa wakina Juma Mgunda tutawabebesha mzigo kwa kuamini kwamba wanaweza kufanya kazi kubwa ambayo alikuwa anaifanya mwalimu Etienne. Yeye hatuwezi kukataa mchango wao kwenye timu ya taifa, kwa maana wao ndo walikuwa washauri sahihi wa mwalimu Etienne Ndayiragije mpaka kufika hapa tulipofika, mpaka mafanikio aliyopata mwalimu Etienne Ndayiragije huwezi kuyazungumza bila kuzungumza uwepo wa Juma Mgunda na Suleiman Matola. Na ukitaka kujua umuhimu wa Suleiman Matola kwenye kikosi, timu ilitangulia CHAN, yeye alikuwa anamalizana na Mapinduzi Zanzibar na timu yake ya Simba, lakini baada ya kumaliza Mapinduzi alikuja akapanda ndege na Didier Gomes alipofika tu Dar es Salaam alisema mtu wa kwanza ambaye anamuomba ni mwalimu msaidizi.
Ndio.
Lakini kutokana na umuhimu wa Suleiman Matola tulikuwa tuna mchezo wa tatu, mchezo muhimu kabisa. Mwalimu Etienne Ndayiragije akasema siwezi nikakuruhusu kumwachia huyu kwa sababu ni moja ya hazina yangu ambayo tunamtumia. Lakini for me siamini kama mwalimu Suleiman Matola na Juma Mgunda wanaweza kutupeleka nchi ya ahadi, nchi ambayo tunahitaji, japo ni walimu ambao wanaujua mpira wetu na walimu ambao wanawajua wachezaji wetu wengi, lakini wakiwa chini ya mwalimu mkuu ambaye labda tutakuwa tumemteua kama nchi, alafu hawa wakaendelea kuwa wasaidizi wake, nadhani mwalimu anaweza akapata backup nzuri sana, kwa sababu ni mwalimu ambaye atakuwa amepata backup ya walimu ambao walikuwa naye.
Naam. Hii ni Sekeseke Michezoni na aliandaa shughuli yote ni Salma Mhomba na mimi ni Isike Fred nikiwa na Abu Ramadhani, pia nyuma ya kamera kwa Jiz Genius Mtumbadi, na tunaendelea kumalizia kabisa tukati muda wangu naambiwa sio rafiki sana. Kuna sababu inasemwa namna alivyochagua kikosi kwenda nacho chani, hii ilikuwa ni lazima aje na mafanikio. Akikosa mafanikio kisu hichi cha ngariba kingempata. Unakubali kwamba kikosi kile kilichaguliwa ambavyo Watanzania wengi hawakufurahishwa sana, ama ndicho kikosi chetu ambacho hata tungekuja tungepata hicho hicho tu? Hii ni sababu kwa kumuondoa ya kikosi.
Isike tumekuwa tuna matatizo mengi kwenye mpira wetu.
Matatizo mengi.
Mimi binafsi ukiniuliza, tumekuwa tuna Maximo, tuna Kim Poulsen, tuna Jan Poulsen, tuna Mwalimu Amonike, tumekuwa tuna Charles Boniface Mkwasa Master na wengineo waliopita kwenye timu ya taifa kwa miaka hii karibuni.
Yeah. Wengi tu wamepita.
Ukiniuliza hawa ni matatizo, nitakwambia hapana, ni tatizo dogo.
Kwenye matatizo makubwa ya mpira wetu.
Ni tatizo dogo.
Kwenye matatizo makubwa ya mpira wetu. Kwa maana gani? Mwalimu Etienne Ndayiragije, tunasema kwenye kikosi alichochagua ndo labda kimemmaliza. Mimi
Shabalala yupo, watu wao wanasema hatumuoni Shabalala, hatumuoni golikipa Metacha Mnata, watu wakasema huyu kocha tufai.
nikiuliza golikipa namba 2, kwa maana golikipa namba 2 Aishi Manula amekuwa kwenye kikosi cha kwanza muda mrefu.
Yep.
Golikipa namba 2 Juma Kaseja, na golikipa namba 3 alienda Mgole kama nitakuwa sijakosea.
Bila shaka
Kama sio Mgole ni Abushe.
Abushe alipata majeraha akabaki.
Mgole ndio amekwenda kama golikipa namba 3. Mechi ya kwanza amecheza Aishi Salum Manula, mechi ya pili amecheza Aishi Salum Manula, mechi ya tatu amecheza Aishi Salum Manula.
Mechi ya tatu amecheza
Na ndio golikipa ameingia mpaka kwenye kikosi cha makundi bora.
cha makundi bora.
Unamlalamikiaje Metacha wakati hata angekwenda saa nyingine asingepata nafasi ya kucheza?
Saa nyingine vipi kwa Shabalala na Manyanya?
Tuna walaumu wakina Manyama sijui wakina nani, lakini tulikuwa nao kwenye timu ya taifa.
Shabalala kaachwa. Na hatujapata kitu.
Tumefanya vizuri kwa wakati gani?
Watu wana complain John Bocco na Nyoni wamekwenda, lakini walikuwa wakiwa na majeraha na kocha anajua na hajatumika hata mchezo mmoja.
Tumefanya vizuri. Ukiachana na hawa,
Vipi wangeenda watu wengine kwenda kusaidia nchi?
subiri kwanza, isike tuachane na propaganda.
Maana maswali ya wananchi wanahisi ni miongoni mwa makosa aliyofanya Etienne kwenye huyu ni kwenda wachezaji ambao alijua hawezi kuwatumia ipasavyo.
Tunazungumza sasa, nakwambia tuachane na
Mashindano ni mafupi, alikuwa anahitaji wachezaji kuwa fiti wote waende, lakini alikuwa na wachezaji wawili ambao walikuwa na majeraha, lakini pia aliwacha wachezaji ambao watu walikuwa wanaamini labda wangefanya kitu kingine.
Ndo narudi sasa, tuachane na propaganda za mpira wetu wa Tanzania. John Bocco na Erasto Edward Nyoni ukimuongeza na Juma Kaseja ndio wachezaji pekee masinia katika nchi, katika kikosi ambacho kimekwenda CHAN.
Captain team Erasto Nyoni. Juma K Juma katika nchi ambao ana perform alichoenda nacho chana.
Unategemea, unahitaji kiongozi kwenye safu ya ushambuliaji, hata kama achezi aongee na vijana. Unamwambia Juma Kaseja aongee na vijana kwenye safu ya ushambuliaji.
Kwa hiyo alikwenda na mchezaji mgonjwa ili akawa kiongozi kwenye kuzungumza na
Kuna wakati huhitaji mchezaji ambaye atakuwa starting kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja, bali ni kujaribu kutengeneza saikolojia ya wachezaji wengine, hata kama akiwa benchi ama hasipocheza kabisa, kujaribu kutengeneza saikolojia ya wachezaji wengine.
anaanza, si ndio?
Ditram Nchimbi ni mchezaji ambaye amezungumzwa sana baada ya mchezo wa kwanza, mchezo wa pili na mchezo wa tatu, lakini kama hauna mtu sahihi nyuma yake kama John Raphael Bocco akuweza kumwambia bana, mimi nimeshasemwa sana, kuna wakati nilihitaji kuretire kwenye timu ya taifa, kuna wakati nilihitaji kuzungumza vitu, kuna wakati matatizo yalikuwa mengi, kwa hiyo tulia.
Ndio.
Kama hauna watu kama wao, unategemea nini kinafata? Huyu John Bocco siamini kama mwalimu Etienne Ndayiragije alikuwa anajua moja kwa moja kwamba mpaka mechi zitakamilika bado ataendelea kuwa majeruhi, na naamini kwamba mwalimu na jopo la madaktari walimhakikishia kwamba kutokana na matatizo ya John Bocco labda anaweza akafikia mpaka kwenye mchezo wa pili akawa yuko sawa akaenda nayo.
Aha. Ndio.
The same to Erasto Edward Nyoni. Erasto Edward Nyoni mpaka Zanzibar kwenye mechi ya Mapinduzi ya Simba na Yanga tulimuona alikuwa sabu, naona, lakini ina maana mwalimu alikuwa anaamini kabisa nina uwezo wa kumtumia.
Kumtumia.
Kwa hiyo siamini kama mwalimu Etienne Ndayiragije alikuwa anaamini kwamba anakwenda na wachezaji wabovu ili wakakae tu wa nini.
Hajaenda, ameenda, inaonekana amekuwa na wachezaji ambao wana majeraha, ambao wategemezi kama hao kapteni na Erasto, lakini pia
Isike, mimi nakuuliza wewe sasa, hao wananchi ambao wanakuuliza wewe wenye timu yao, toa John Raphael Bocco, weka na Erasto.
wao ndio wenye timu yao na Erasto Nyoni.
Tunaanza sehemu moja moja. Toa
John Bocco kwenye nafasi ya ushambulizi.
John Bocco kwenye nafasi ya ushambulizi, unaenda na nani?
Nenda na nani? Swali unauliza mimi swali.
Striker wetu ni mastriker ambao tunakaa tunawasifia.
Ni Mhilu, Adamu Adamu, Mhilu alikuwepo.
Adamu Adamu alikuwepo kwenye timu, Yusuf Muhiru alikuwepo kwenye timu, Ditram Nchimbi alikuwepo kwenye timu.
Alikuwepo kwenye timu.
Tunaenda na nani tena?
Maana yake hatuna mtu mwingine wa kumchukua.
Hatuna mtu tuliyemwacha. Ina maana hata ungemwacha John Bocco bado hauna mtu ambaye unaweza kumchukua kwenye nafasi ya ushambuliaji.
Kwa hiyo hii bado twenda kwenye nafasi ya Erasto Nyoni.
Tunarudi kwenye nafasi ya Erasto Edward Nyoni, kwa maana kama center back ama midfield.
Popote pale.
Unamwacha Erasto Edward Nyoni, umeondoka na Ibrahim Ame, umeondoka na Bakari Nondo Mwamnyeto, Carlos Protas, ndio watu walioko kwenye eneo, kwenye nafasi hizo za katikati.
Na Carlos Protas ambao kwenye nafasi ya katikati.
Tofauti na hao, unaondoka na nani tena kwenye nchi hii ambaye anacheza nafasi ya katikati?
Ambaye anacheza nafasi ya katikati.
Kwa sababu hata kwenye hizi timu kubwa ukiangalia, Lamine Moro sio mgeni, sijui Pascal Wawa mgeni, Yakuba Yakubu
Mgeni. Mgeni. Yakubu Azam mgeni.
mgeni.
Kwa hiyo
Kwa hiyo huoni Abdaraheli performance yake haikuwa ile ya mechi kadhaa nyuma. Kwa hiyo hauwezi kuondoka na mchezaji ambaye yuko hivyo.
wakati timu inaenda kufuzu.
Kwa hiyo mimi binafsi siamini kama kikosi alichoteua ni sababu ya yeye kumuondoa.
Kikosi alichotoa ni sababu ya kumuondoa pia. Kwa hiyo kumbe sababu ya kumuondoa Etienne Ndayiragije kwa mujibu wa Abu Ramadhani, ambako anakwenda kumaliza kabisa shughuli, amesema si uteuza kikosi.
Tutibu matatizo yetu alafu ndo tuanze kutafuta matatizo ya makocha.
Kwa hiyo bwana, sababu ya Abu, kwa hiyo sababu nini ya kuondolewa? Ndio ile ile kwamba inabidi malengo yafikiwe.
Kwamba wamefikia makubaliano, yani kilicho sababu za ndani zaidi hazijaelezwa.
Lakini makubaliano
Tunachoambiwa sisi wamefikia makubaliano ya pande zote mbili. Na ndio hayo kwenye makubaliano ya pande zote mbili ina maana kuna malengo ambayo labda walijiwekea hayajafika, labda mwalimu mwenyewe kuna vitu vyake alivitarget havijafika, ni hivi na vitu kama hivyo.
waliwekeana kwamba lazima huyu afikie, hajafikiwa, si ndio? Kweli.
Kwa hiyo mimi binafsi ukiniuliza nitakwambia ni bad timing, lakini tuachie wao wenye mpira wao ndo wameamua kufanya maamuzi hayo.
Bwana, timu ya taifa imefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na Etienne Ndayiragije. Na nataka nikwambie makocha waliopita kabla ya Etienne Ndayiragije wa karibuni ni kuanzia Maximo tulikuwa naye tukaenda CHAN 2009, lakini tukumbuke pia tulikuwa na Jan Poulsen, Kim Poulsen, Martin Oich ambaye almanusura tupeleke kwenye AFCON, lakini pia kuna wazao kama Boniface Mkwasa, Salum Mayanga, Emmanuel Amunike naye alipita, kisha ni Etienne amefuata. Swali la mwisho Abu, nikiwa nabeba vitu vyangu kabisa, mimi sina tena la kusema, ni wakati wa wazao kupewa timu ya taifa.
Ukitafuta mzawa ambaye anaweza akatupeleka nchi ya ahadi ambaye tusimlaumu ni nani?
Ni mimi nauliza swali, wewe usinirudishie swali mimi, wape majibu wa Tanzania.
Ndo mimi binafsi ukiniuliza mzawa ambaye anaweza akaitoa Tanzania hapa ilipo na kuipeleka pale ambapo tunahitaji, mimi binafsi simuoni.
Umeona?
Simuoni.
Mgunda ulimkataa, Matola ulimkataa. Timu ya taifa vijana ya chini ya miaka 20 iko na Julio Mtanzania. Timu ya taifa chini ya miaka 17 imekuwa na Mtanzania pia. Nataka kuniambia wote hawa hatuwezi kupata Mtanzania mmoja akaenda kuchukua nafasi hii ya kuiongoza nchi yetu. Tuna Mkwasa, tuna Salim Mayanga, kina Zuberi Katwila wako hapa.
Isike tufupishe story.
Fupisha baba.
Tumekuwa na hawa walimu wetu kwenye hivi vilabu. Hatuoni wakipata hayo mafanikio.
Hatuoni wakipata mafanikio.
Challenge na mtu aliyefanikiwa ili tukupe na wewe challenge. Tofauti na Charles Boniface Mkwasa akiwa Yanga kwa challenge Simba. Hatuoni mwalimu ambaye ni mzao ambaye amefanikiwa kwenye daraja hilo ambayo tukasema sasa tunaweza kumwamini.
Kwenye daraja hilo
Suleiman Matola hana leseni ya kuwa nanili mwalimu mkuu.
hana leseni nokidhi.
Juma Mgunda, angalia Coast alipo sasa hivi. Ina maana umtoe mwalimu wa Coast ukampe timu ya taifa?
Kampe timu ya taifa haiwezekani. Kwa hiyo wanaangushwa na vilabu vyao au wanaangushwa hawajawahi kupata mafanikio.
Kudadeki.
Sasa mafanikio yatapataje ukiwa Coast au ukiwa timu ya taifa?
Mafanikio.
Si ndio eneo sasa ambalo mtu anachukua cream zote za nchi anaziweka pale.
Mafanikio?
Nasema tunawasema kina Mgunda, ukiondoa Mkwasa ambaye kapata kuifunza Yanga hivi karibuni, hamna mzao mwingine alipata kufundisha timu, si ndio?
Umesema timu ya taifa. Okay.
Nasema tunawatazama hawana mafanikio makubwa huko, lakini Etienne alipewa timu kutoka Azam na alikuwa muda mfupi tu.
Etienne, subiri kwanza. Etienne, subiri.
Au kwa sababu ni mgeni.
Etienne kabla hajatoka, subiri.
Etienne angekuwa Mtanzania angepewa timu ya taifa kweli?
Etienne kabla hajatoka, subiri narudi na kuuliza.
Swali kwako, usinirudishe.
Etienne kabla
Azam, KMC au Mbao? Mbao.
hajatoka Azam. Kapita timu gani?
Katoka KMC.
Katoka KMC.
Katoka Mbao.
Katoka Mbao.
Si ndio njia za kina Mgunda hizi, kina Mkwasa hizi wanapita kila siku.
Subiri. Huyu Mgunda ambaye nakuuliza wewe sasa.
Matola huyu Selemani Matola kama niyo leseni ana.
Mgunda ambaye unamzungumza, mara ya mwisho amecheza fainali ya FA lini?
Sasa huko tunataka tuwanyime watu kazi. Kama tutaangalia, lakini timu yake ilikuwa na uwezo wa kumfikisha huko. Inawezekana kocha alikuwa ni mzuri, lakini
Mbao alikuwa Mbao ni daraja moja na nanili.
asa FA Cup kuna mambo mengi ya kupeleka kwa finali, sare alifika nusu finali.
Tutafika nanili.
Basi nataka niseme kitu kimoja, jina linalopewa nafasi kubwa kutua katika timu ya taifa kama alivyozungumza Abu Ramadhani, na mimi nashikilia hapo hapo, ni Kim Poulsen. Huyu Mdenmark ama Mdanish ndio anapewa chepuo kwamba atakwenda kuwa mrithi wa Etienne Ndayiragije, ambaye inasemekana Kim Poulsen ameletwa Tanzania tayari muda mrefu, takriban wiki inaisha, yuko Bongo, na inasemekana ndo alikuwa anaandaliwa taratibu kisaikolojia kwenda kuchukua timu ya taifa baada ya kufurushwa Etienne Ndayiragije. Nataka nikuibie siri, mwaka 2011 mpaka 12 Etienne bwana Kim Poulsen alipewa timu chini ya miaka 20, alitengeneza ile project chini ya miaka 20. Amezungumza kina Mudathiri, amewataja kina Shua Boy na wengineo, alikuwa chini ya Kim Poulsen 2011 mpaka 12, lakini 2012 mpaka 14 alipewa timu ya taifa kabisa,
Tena na kwenye project hizo
akimpokea Poulsen mwenzake wa Danish. Na akakwambia, lakini 2016 mpaka 18 alipewa kitengo cha maendeleo ya soka Ya nchi yetu Tanzania. Hivyo ana uzoefu wa kijiografia na wa kila kitu kuikaa nchi ya Tanzania. Kwangu naamini Kim Poulsen kama alivyozungumza Abu Ramadhani, yawezekana kweli, ila tusikie, tutaona.
Kwenye project hizo hizo ya miaka 20 naweza kuambia kipindi anakuja Kim,
2011 hadi 12. Muda wangu umekwisha kabisa.
kipindi anakuja Poulsen mkubwa, kwa maana Jan Poulsen,
John Poulsen babu
aliletwa Kim kwa sababu tulikuwa tunahitaji kutumia falsafa moja, na ndio akakabidhiwa timu ya under 17, timu ya under 20 na under 23, ambazo tulikuwa tunaamini falsafa ikitoka huku ikija hapa itakuwa na nini, kwa sababu wote walikuwa wanatoka nchi moja.
moja na timu under 20. Rais moja.
Na mafanikio ya Jan Poulsen ambayo tunazungumza mpaka sasa, na hawa mafanikio ya hawa nanili makocha, tukizungumza in terms of medali, tuna medali ya CECAFA tu ambayo tulitoa dhidi ya Jan Poulsen, ambao tuliwafunga fainali kama nitakuwa sikosei ni Ivory Coast ya kina Kibri Cheche, Pascal Wawa, kina Kibri Baru na kitu kama hicho.
Na wow. Lakini pia hii Kim alikwenda Kim ile project ya Gabon ya kina Kabwili.
Yeah, alikuwa nyuma yake
Yeye akiwa na mkurugenzi wa ufundi sasa hivi Oscar Mirambo.
ya Oscar Mirambo.
Alikuwa naye ile project, alikuwa Shime, Oscar Mirambo na yeye kwenye hiyo project, lakini yeye ndo alikuwa kama key ya ile project.
Hakuwa Bakari Shime. Alikuwa.
Kwa hiyo ni mtu anayefahamu mpira wa Tanzania, hivyo kaa ukisikia lolote unaweza kusikia, lakini jina lilotajwa zaidi la Kim Poulsen. Mimi ni Isike Freddy, huyu ni Abu Ramadhani, nyuma ya kamera ni Jiz, lakini aliandaa hichi kipindi ni Salma Muhomba. Hii ni sekeseke maalum ya Etienne Ndayiragije. Etienne out, ila Bona Sekeseke tupo ndani. Chao.